Bilisani wa biqalbi bihaqi nabika sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kwa kuwa tena tumekuja hapa Msokyo kama ada yetu ya kila mwaka, watu wapita mahali kama hapa kutembelea markaz kama hini, kutembelea Masjidu Al-Imam Badawi markaz madrasa
Ikifika 30, lakini ikifika 30 itajisevu kwa hiyo, alafu 5 utakuwa na shilingi kufika ngapi? Kama ni 30 hii umetoa, alafu
na alhamdulillah, mwaka jana tulikuja hapa hakuna chochote, tukatia dua kama kuweka msingi, lakini kulikuwa ni kawanda.
Unaanza hii kisha Iko
Lakini alhamdulillah, mara hii tukija tunaona ujenzi umekamilika, hujakamilika lakini umekamilika, bado kidogo, bado rangi na nini, kama ni ceiling, lakini alhamdulillah, hii ni neema kubwa sana ya mahali kama hapa. Na pia tumefurahishwa kuona mamama zetu na madada zetu na watoto wetu wako hapa na mmetukaribisha kwa kasida ambayo kwamba aliokaribishwa Mtume katika Almadinatul Munawwara, katika Madina iliyong'arishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ni sharafu wanawake mkawa mutashika dini, wanawake mkawa mna malezi mazuri, wanawake mkawa wanawake wema. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Yani wanawake ni wale ambao kwamba walikuwa wema, wale ambao kwamba wenye kunyenyekea, wale ambao kwamba wenye kuhifadhi yale ambao kwamba mwenye kuhifadhi Mwenyezi Mungu. Na Mtume akatuambia mwanamke bora ni upi? Akasema khairun nisai allati tasurru idha nadhartaha wa tutiuka idha amartaha wa tahfadhu fi nafsiha wa malihi idha ghibta anha. Yani mwanamke bora ni yule ambaye kwamba atakaye kupata kheri akapata mume wake, ikawa yule mume akimwona anafurahi na anamsikiza mume wake na anahifadhi ile nyumba yake, ile nyumba unahifadhi. Na nyinyi ndiyo mumecheza dori kubwa katika mujtama. Mwanamume hawezi kuishi bila mwanamke na mwanamke hawezi kuishi bila ya mwanamume. Na nyinyi mwategemea wanaume, arrijalu qawwamuna ala nisa, yani wanaume ni wenye kuwasimamia wanawake. Na Mwenyezi Mungu aliwatetea sana wanawake na akataka sisi wanaume tuwachunge wanawake, tukae na wao vizuri, akituambia waashiruhunna bilma'ruf, waashiruhunna bilma'ruf, maana mutangamane na wao kwa jambo lema, mutangamane nao kwa jambo lema. Angalia asili ya mwanamke. Mwanzo mitume wote wamezaliwa na mwanamke, mitume wote wamezaliwa na mwanamke, lakini isipokuwa Nabii Adam, yeye hakuzaliwa, yeye ameumbwa. Lakini mitume wote wamezaliwa mwanamke na mwanamume. Lakini uko mtume ambao kwamba amezaliwa na mwanamke bila ya mwanamume. Nani mnamjua? Nani? Nabii Isa. Nabii Isa. Lakini hakuna mtume alizaliwa na mwanamume bila mwanamke, hakuna kinyume chake. Kwa nyinyi ndio mliowazaa mitume, na nyinyi mumecheza dori kubwa sana katika kutoka wakati wa nyuma na mpaka sasa. Mwanzo ukiangalia, ukija kwa Nabii Ibrahimu tu utatosheka vipi mwanamke alivyocheza dori katika wanawake wake, kwa sababu mwanzo mwanamke wa kwanza alokaa Maka, mtu wa kwanza ni mwanamke. Mtu wa kwanza alokaa Maka ni mwanamke. Kisha na ile Zamzam, mtu wa kwanza aloiona ni mwanamke, na iliyosababisha Zamzam ni mwanamke. Nani najua aliyosababisha Zamzam? Mwanamke gani alikwenda Maka mwanzo? Nani?
Hamjui? Hajara. Hajara huyu ni mamake Ismail, na huyu asili yake ni Misri, na Misri ni Afrika. Kwa mtu wa kwanza aliyokwenda Maka akaishi Maka ni Mwafrika, ni Hajara. Maka ilikuwa ni pori, hakuna yote, lakini Hajara akaweza akakaa pale yeye na mtoto wake mdogo Ismail. Lakini Hajara alikuwa na imani kubwa. Nabii Ibrahim alimchukua Hajara na mtoto mdogo Ismail. Kwa nini Nabii Ibrahim amuhamishe Hajara kule Sham amlete Maka? Kuna nini? Kwa sababu kule kulikuwa na mke mwingine, kulikuwa na Sara. Sara ndo mke wa mwanzo wa Nabii Ibrahim. Huyu Sara na Hajara alipawa Sara, kisha Sara akampa Nabii Ibrahim. Yaani mwanamke walikuwa na Misri, Nabii Ibrahim na Sara. Basi ule mfalme wa Misri akataka jambo baya kwa Sara, lakini Nabii Ibrahim akamwambia huyu ndugu yangu. Na kwa bahati mzuri ile kuingia ndani kutaka kufanya ile jambo baya Sara na mfalme wa Misri, basi Nabii Ibrahim alionyeshwa TV, akaonyeshwa ndani wako vipi, ili leo yake tulie. Hili ni darasa. Darasa hili kwa Nabii Ibrahim na Sara. Kwa Sara yuko na mfalme kwenye rumu, na Nabii Ibrahim akaonyeshwa nje ili aone. Kuonyeshwa na sisi wanaume tusikubali wake zetu waingie kwa daktari ama waingie kwa mwalimu bila wewe kuingia naye. Sisi wanaume. Na wewe mwanamke pia usitake kuingia peke yako bila mume wako. Maana wanawake mupo Ukienda kwa daktari, ukienda kwa mwalimu, nenda na mume wako, nenda na ndugu yako, nenda na mamako, nenda na babako. Ukiingia ndani basi ingia wawili, usiingie pamoja. Mtume asema ma khala rajulun bimratin illa kana thalithu mashaitani, yani hajakaa peke mwanamume na mwanamke ila watatu ni shetani. Maana madaktari wengine na walimu wengine na matabibu wengine wanakwambia ingia wewe peke yako mwanamke, wewe mume unaachwa nje. Hakuna. Mwambie lazima niingie na mume wangu. Mume wangu hadhuru. Ukiingia ndani ndio usalama. Lakini mambo ingie wewe peke yako basi hakuna usalama. Wengine madaktari wataanza kufanya mambo mengine, wengine walimu wataanza kufanya mambo mengine, wengine mashehe wataanza. Wako baadhi ya mashehe ukwambia ona aingie huko peke yake, nyinyi kaeni nje. Kwa nini akae nje? Mtu mamake, mtu mume wake. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu akaonesha. Na wewe pia ukienda mahali kama hapo, wewe utastaajabu, utamwona mwanamke anakwenda hospitali lakini mwanamke kama huyo anajipamba, anajitia poda, anajitia rangi, anajitia wanja. Sasa nauliza, wamtilia yule daktari wewe? Daktari kukutibu tu, mwalimu kukutibu. Wala usikubali mwalimu afanye jambo lote ambalo kama Mwenyezi Mungu hakubaliani naye. Wakati mwingine anakuambia wacha mimi nikuingilie ndio kutibu, wacha mimi nifanye hivi, hapo hakuna. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akaonesha, lakini ikawa ule mfalme kila akipeleka mkono kupeleka Sara, mkono haufiki. Kila akipeleka unafiki. Akasema yule akaniroga huyo. Akafunga mlango, akamwambia kwenda zako. Tena adabu yako inakupa na Hajar pende naye. Akampa zawadi. Ule Hajar zawadi za uchungu zile, zawadi za furaha. Kumbe juu khairi kuna naye. Lakini ule Hajar akapewa Sara. Sara ni mke wa kwanza. Sara alipoona amepewa wale Hajara kwa ile furaha yake, basi akasema mimi huyu nakupa wewe Ibrahim. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akapewa Hajara kutoka kwa Sara. Na yeye ndio mwanamke mwenye imani. Wewe mwanamke, mume wako ana mke, umsengele mke mwingine, bwana mume wangu umekupendelea wewe. Ukifanya hivyo mke peponi. Mko tayari? Eh? Alhamdulillah, mkaja mtetezi. Basi hata ina jawabi tena. Shakubali. Shilingi wapi? Sinema shakwisha tuende. Kwa hivyo akachukua akampa Nabii Ibrahim akamuoa.
Wakafanya ya kufanya, ukapatikana mtoto. Sasa papatikana mtoto, kishindo kikaanza hapo. Sara kiangalia hana mtoto yeye. Hajara ana mtoto na alomtoa ni yeye. Akaanza tena ile suna yenu ile. Unajua suna yenu eh? Unajua suna yenu ile eh? Haina haja kuambiwa. Akaanza za uchungu. Na hii ndio kawaida, inna Allaha kataba alghirata ala nisa. Mungu ashaandika mwanamke awe na wivu. Na mwanamke asiokuwa na wivu si mwanamke, mwanamume wewe. Ikiwa una wivu wa mume wako basi mwanamume wewe. Na mwanamke kaka ajabu, mwanamke kila akikupenda zaidi wana wivu zaidi. Alama kumpenda mume wako ni kuwa na wivu. Alama kwa kumpenda mume wako huna wivu. Kila sio na wivu ni mwanamume, na kila mwenye wivu ni mwanamke. Na sisi tujue, lakini ule wivu hautakikani sana. Ule mmoja sema iyakunna wa kathrata alghira fa inna kathrata alghira yurithu talaq. Yani mwanamke kana wivu sana husababisha ile talaq. Yani wewe ule wivu wako uwe na mipangilio, usiwe una wivu na wivu mpaka ule mwanamume amekoma hapo. Akichelewa ishae tu unatoka wapi? Toka msikitini. Msikiti gani huko? Kumbe swala saa 2 kuja saa 2 hatuchelewa dakika 10 tu umechelewa. Wewe fine. Ukishika simu tu wewe inakuwa ni balaa. Mshika simu zungumza tu. Halo nani huyo? Kama yule mwingine mwanamke akana hivyo mume wake, ya simu wale madirekta wa simu. Mwanamume imepiga simu yake. Muda katika kushikwa naambiwa samahani, mteja wa nambari hapatikani kwa sasa. Yaani mteja hapatikani. Sauti ya nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Aliyosikia hiyo nani? Mwanamke. Mume alijipata. Akiingia nitakujua mteja ni nani wewe. Mteja umempata wapi wewe? Lazima utaniambia leo. Leo hakuna amani hapa. Mpaka tujue mteja ni nani. Ni simu shekhe. Ni watu wa Tigo, eh? Ni watu wa Airtel. Lakini kama mimi nitakujua. Kwa mwanamke ni na mtume pia alipata mtihani kwa wivu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa na Sayyidina Khadija ilikuwa hakuna wivu. Lakini alipopata wake wengine sasa kuanzia Aisha, make Aisha ndio kuna wivu na wake wote wa mtume kuna wivu.
Allahu wasallam.
Tena Aisha ndio akishinda wote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mdogo. Unajua mwanamke akiwa mdogo ana wivu sana eh? Lakini akiwa mtu mzima hata ile wivu kidogo na ile makali inapungua ile. Wale wazee wazee kidogo wivu wako ndogo kidogo, akiwa ni mdogo ana shida samahani lakini. Haya. Mara nyingine mtume ameletewa vyakula na mwanamke mwingine. Kwa Aisha, maswahaba wote wakitaka chakula kumpelekea mtume wampeleke kwa Aisha. Vile mtume ampenda Aisha, kwa hivyo na yule umpendaye akipawa kitu na wewe utampenda yule ambaye kwamba umpenda wewe. Mimi nikikupenda wewe na mtu akikupenda wewe mimi nitampenda. Na mimi nikikupenda wewe mtu akikuchukia wewe basi mimi nitafanya nini? Nitamchukia. Siku hiyo kupeleka chakula Sayyidatina Aisha, chaulizwa chatoka wapi? Chatoka kwa mke mwingine wa mtume. Aisha hapo ndo zikampanda hapo. Chatoka wapi? Kwa mke mwingine. Aisha basi lile bakuli lilikuwa limetoa vyakula alilipiga kama kupiga mpira kiki. Piga tena. Hakustahi mtume wala nani. Bakuli likaja likavunjika. Vyakula vikamwagika. Mtume akasema gharat ummukum, gharat ummukum. Mama yenu ana wivu huyo. Mama yenu anawaambia maswahaba mama yenu ana wivu. Tena kataja wanaume gharat ummukum, akasema gharat ummukunna ummukum. Mtume akasema haya. Akamwambia Aisha, sisi tuelewane. Chakula ni changu lakini bakuli la mke mwingine. Kwa hivyo adabu yako, chakula changu cha kusamee, bakuli utalilipa. Bakuli likaenda katika bakuli la Aisha lilikuwa zima, akapelekwa yule mwanamke. Mtume akaanza kusanya tena gharatumukum. Kwa hivyo wivu ndio kawaida ya wanawake. Na Sara akawa na wivu mpaka ule wivu atakumuua haswa Hajara. Yaani ule wivu mwanzo kwa amepata mtoto hajapata. Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu Sasa itabidi Hajara umuhamishe. Hajara akahamishwa yeye na mtoto wake, akapelekwa porini Maka. Akifika pale Nabii Ibrahim amwekea vidundu vile, kimoja tende, kimoja maji. Anaambia hii ndio chakula, ndio maisha, hii ndio chai, hii ndio mchana, hii ndio usiku, hii ndio maisha. Hakuna kazi hapa, hakuna mashamba, hakuna chochote, ni pori. Haja akamwambia watu hata hapa, akamwambia ena chapa. Allahu amaraka bihadha, Mungu amekuamrisha hili. Nabii Ibrahim akamwambia naam. Akasema idhan la yudayana, Mungu hatutupi kabisa, hatuachi. Nabii Ibrahim akatoka, alipokona tu akaomba dua sasa, Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liuqimu salat faj'al afidatan min nas tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Nabii Ibrahim akisema, e Mungu, mimi nimeweka kizazi changu katika pori ambapo kwamba hakuna shamba lote, lakini kuna ngao kubwa, ngome kubwa, kuna Kaaba. Kitu kikubwa anachotaka Nabii Ibrahim asema Rabbana liuqimu salat, kitu kikubwa nataka waswali tu, wasimamishe swala. Wakisha kuswali warzuqhum min athamarat, wakiswali tutapata riziki. Lakini hakuswali, hakutanguliza chakula, ametanguliza swala. Angelikuwa sema farzuqhum min athamarati waliuqimu salata, yani akaweka family yake. Nabii Ibrahim akaondoka. Hebu wewe uko tayari mume wako afanye hivi? Wewe umezaa mtoto mdogo akupeleke shamba, akwambia kaa hapa, mimi nenda zangu. Akwambia unazimu wewe eh? Lakini upeleka Dar es Salaam utasema hapa utapata salama hapa, lakini lenga porini tu. Lakini mwanamke imani, makini wewe umsikize, wakijua wanawake wengine wana shida. Kuna wanawake wengine ukimuoa ukimwacha pale pale hataki, akama nipeleke kwingine, takuwa na faida gani kuolewa? Uniacha papa msokyo sikubali, takwenda kwingine na mimi eh? Akamwacha akienda zake Nabii Ibrahim. Aka sasa anakuja kumtembelea, anakuja kumtembelea. Siku hiyo amekuja kumtembelea mtoto wake Ismaili. Ismaili ashakuwa mkubwa, ashaoa. Akifika Nabii Ibrahim anaingia pale, anamwona Ismail, anazungumza naye. Ismaili hakumpata. Ismaili ambaye anakwenda kuinja. Nabii Ismail kazi yake akipenda kuinja, mwinjaji wa nyama. Na ndio mtu wa kwanza alomfanya farasi akawa ni mnyama wa kupandwa na binadamu. Farasi ilikuwa ni kama mfano wa nyati, hakuna anayemkurubia. Sasa Nabii Ismaili wa inja, Nabii Ibrahim amekuja kumtembelea, akamwona mke wake. Akifika amuuliza, mume wako uko wapi? Amwambia, mume wangu amekwenda kuinja porini. Vipi life, maisha yenu? Basi mwanamke akaanza kulalamika, maisha gani? Maisha ya tabu, chakula paka alete, kama hakuleta huwa hakuna chakula. Akamshtakia mengi. Nabii Ibrahim akamwambia, hakuna wasiwasi, mume wako akija nisalimie, na baada ya salamu mwambie kile kizingiti cha mlango akibadilisha, kama mke tena, wala kumwambia babake, ama mwambie tu mume wako amekuja mtu sifa kadhaa, sema kile kizingiti cha kuingia nyumbani kiondoshwe kile. Nabii Ismail akahisi, alipokuja jioni akasikia harufu ya babake. Unajua mitumi huwa wana harufu na harufu yao iko mbali. Mwangalie Nabii Yakubu alipovua, Nabii Yusuf alipovua kanzu tu, kule kuvua, Nabii Yusuf ashasikia harufu. Nabii Yusuf kwa Misri, huyo Yakubu kwa Kanaani, karibu kilomita 400. Yende kuvua ile harufu, harufu kali. Na katika watu ambao kama wanasikia harufu sana ni wanawake. Hawa wanawake hodari kwa harufu hawa. Hawa. Wewe ukioa atasikia harufu bwana harusi, tabia ushaoa leo. Harufu tu. Hata ili buibui si wanafanana, hebu mwambie chukua buibui la huyu mpe huyu, basi unusa si langu ile. Yani ihsas, ahasu bil mahsusat. Yani mwanamke ni mtu wa kuhisi sana. Sisi hatujui kamwe sisi. Waweza kuvaa kofia mwenzako ukaenda hata usitambue kamwe. Hata hujui kama kofia si yako. Lakini ukishika hii ni si yangu. Viatu tukivaa hizi, yani muna ihsas. Mtu akioa, huyo mume wangu huyo onesha leo hayuko sawa leo.
Hata ukaficha vipi atajua tu. Na kiakwambii basi akustahi. Lakini mnajua kweli kweli kila kitu. Mna ihsas. Basi Nabii Ibrahim naye akafanya, huyo Ismaili akafanya ihsas. Akija mwambia mke wake kumekuja nani? Kama tena angalia mwanamke alivyokuwa na dharau. Kumekuja mzee mmoja hapa. Hata hakumkirimu, hakumpa chakula. Bamko hoja. Huyo ni bamko, huyo ni baba. Unajua kila mtu ana mababa ngapi? Matatu. Abauka thalatha, mababa zako ni tatu. Abuka alladhi waladak, babako alikuzaa, wa abuka alladhi zawajak, na baba alikuozesha mtoto wake. Mtu akikuozesha wewe, baba yako ndio babake mume wako, na ule mume lazima afanye ule babake mke ndio babake. Zawajak, mtu amekuozesha binti yake. Wa abuka alladhi alamak, na babako alikufundisha. Kwa hiyo mume kuna baba alokuzaa, baba alokuozesha, baba alokufundisha. Mtume asema lakini huo ndio bora. Sasa Nabii Ibrahim alipotoka akija Ismail akasema, umemkirimu kama sikumkirimu kamwe. Amekuja mzee simuelewi kamwe, anaambia si badilisha kizingiti cha mlango basi. Akamwambia yule si mzee, yule ni baba yangu amekuja. Kwa hiyo amesema kizingiti cha mlango badilishe, anaambia nikuache wewe, wewe ufai. Ni sababu una heshima. Mwanamke kama ana heshima hawezi kukaa. Mwanamke katika ila ambao kwamba zinazofanya talaka ziwe mwanzo ni uvivu. Mwanamke afai kuwa mvivu, uwe na bidii ya kuangalia nyumba, kuangalia watoto, sio kujiangalia wewe, kuangalia watoto. Kisha pili, sio mjeuri kwa mume wako, uwe mpole, usiwe mjeuri, unajibishana, mnatukanana kila saa, wewe utakawe mpole kabisa. Kisha uwe na tabia mzuri, tabia mzuri ya upole. Kama yule mmoja anasema ndoa hubakishwa kwa mambo mawili. Maneno mawili ndoa haikatiki. Maneno mangapi? Tutasema siku zote samahani na shukrani. Basi samahani, wewe ukikosa muombe mume wako, mume wangu nisamehe. Na mume akikosa asione haya, naye akafanya nini? Mke wangu nisamehe. Kama ni samahani, samahani. Ikiwa hayo yako ndani sio nje. Uko kwenye kucheza mechi uwanjani hapo. Kuna mahali tucheza mechi nyumbani, Nakujua kule. Kule ndio kwa kuomba msamaha kule, lakini si huko nje. Samahani. Wewe muombe msamaha, ukikosa samehe, samehe basi. Ule mume ushamweka chini. Lakini ukikataa kuomba msamaha ndio unasababisha ugomvi na talaka. Kisha pili, shukrani. Akifanya jambo zuri na kushukuru, asante. Mume wako amekuletea zawadi, mwambie asante. Sasa zawadi gani hizi? Wanaleta mita tena nyinyi, alhamdulillah Mungu amejalia wanawake zawadi zao ni kidogo tu, shukuru. Sio kama hawa wanawake unaona ukiwaletea karanga tu, karanga tu si 100 ni 50, atafurahi kweli kweli. Ukienda hata si karanga, picha uone maua tu mali, kate ua tu. Mke wangu amekuletea, asante, umenikumbuka. Lakini sisi wanaume, wewe uniletee ua mimi utakuwa nimefiliwa mimi. Sijafiliwa, sitaki ua lako, sitaki karanga, kwa mimi nikasuku mimi nitakaranga, sitaki hichi. Lakini wanawake kidogo, mwanamke anaelainika kwa maneno na mwanamume anaelainika kwa heshima. Mupo mmenielewa? Ukitaka kumweza mume wako mheshimu, basi afu ana raha kweli kweli. Akiingia tu, oho, mume wangu, mpenzi wangu, bosi wangu, boksi langu, mwambie pia mimi nakupenda. Basi ule mwanamume sasa bakuli kabisa. Na mwanamke hivyo hivyo, na kwanza mwanamke naye mpe sifa tu. Mke wangu, kipenzi changu, roho yangu. Ukiweza kizungu mwambie my heart, Moyo wangu. Na yeye mpumbavu kubali kwa moyo wake. Bora una wewe basi. Si kila mtu ana moyo wake. Lakini mwanamume basi ataona raha. Umwambie, atuambie mume wangu na kutamani, bana kutamani, ataona raha. Mwambie na kumiss, oh kizungu. Badilisha lugha tu wewe. Niyo Kiswahili kutamani, lakini kizungu hata kama nakupenda, kupenda ni ya msokyo. I love you. Sasa badilisha tu.
Basi mwambie nakula watu ni hivyo tu. Mume wangu nakutamani, nakumisi, watoka wapi? Sili, sini, kumbe toka kuna chai tayari. Ashakula hali. Sasa kula nini tena baada hapo? Atoka wapi? Basi maneno tu. Mwanamume anataka heshima, mwanamke anataka maneno. Basi mwanamume anataka, mwanamke anataka nini? Wewe mwambie maneno mazuri tu mke wako basi. Wewe msifu wewe, kama yule mmoja akamsifu mke wake mpaka akasema, wewe mke wangu ulikuwa mzuri wewe. Utafikiri ni huraini amekimbia peponi kuja duniani. Hadi ambaye mke wake ni huraini alikimbia peponi kuja duniani. Lakini maskini wanawake tena upenda za sifa. Walghawani yaghurruhunna thanao, yani wanawake yawaghurwao sifa, khadauha biqawlihim hasnao. Walghawani yaghurruhunna. Huyu mtu alitunga mashairi mke wake alipokonywa. Unajua kuna wengine wanapokonywa, Kuna watu wanaovotikiwa tu. Utamaka mke wako ashakwenda kwa mwingine. Kumbe umekosea ile system ya kwenda naye. Sasa huyu bwana tuko mashairi mke wake alipokonywa na wanaume wengine. Kwa sababu gani? Khadauha biqawlihim hasnao. Walimdanganya yule mwanamke wakamwambia, wewe mwanamke mzuri, Mwanamke jua penda kusifiwa, Wewe mke wako akijipamba msifu, mashallah mashallah, mzuri, umpendeza kama bibi harusi. Wewe ndio Mrs wa Tanzania wewe. Utaona raha. Hakuna kuingia, wewe ndio number 1, number 1, number 1, number 1 wewe. Basi yule khadawa biqawli hasna mzuri. Walghawani yaghuruhunna thana, wanawake wanapenda ile sifa sifa ile kumsifu sifu nini. Kwa hiyo nyinyi tuheshimuni na sisi tuambie maneno mazuri. Kwa huyu mwanamke alikosa maneno mazuri, alikosa heshima. Ndio Nabii Ibrahim akasema kizingiti kibadilisha kacha. Alipokuja Ismail akawa mke mwingine, alipokuwa mke mwingine akaja tena babake Nabii Ibrahim akaja kumtembelea. Maana inatakana wewe ukatembelea wazazi wako, wewe ukatembelea wazazi wa mume, na yeye mume atembelee wazazi wake. Bwana mwingine hataki kuja kwenu, mimi siji huko. Huyo hana kupendi huyo. Akikataa kuja kwenu hakupendi. Lazima aje kwenu na wewe uende kwako. Na kama sitakwenda kwenu wewe pia umpende. Mara pili alipokuja akapata mwanamke mzuri, mpole, mwenye sifa kadha kadha, basi alifurahi sana. Kwa ile furaha yake Nabii Ibrahim akamkirimu, akamwambia basi nimefurahi. Mwambie huyo ambao kwamba hajataja ni babake, hataje. Mwambie huyo mume wako akija, mwambie kizingiti cha mlango akishike vizuri, kisipomoke, kisiibiwe. Maana wengine waibiwa. Wewe kama mwanamume ujue kula nyama, basi atakuja wazuri kula nyama. Wajua wengine kuna mapaka, Waiba nyama za watu, waiba wake za watu. Akaja akapa salamu, akamwambia huyo ni babangu, amesema nikae na wewe vizuri. Kwa hivyo na mimi nakaa na wewe vizuri. Hii ni ndio darasa yetu kwa ufupi, na ndio message tunaituma. Message ni nne: samahani, shukrani, heshima, maneno mazuri. Basi alkalimatu tayyiba sadaqa. Ndio Mtume akasema khairu nisaa lati tasur, mwanamke mzuri bila hata kama una hasira, ukimwona mke wako cheka, na mke wako akiona wewe fanya nini? Acheke, yani awe na furaha. Hata kama hana furaha ajilazimishe. Kisha hata kama na uchungu, ana hasira, basi hasira nyingine afanye nini? Aziweke kule uwanjani, kule kule ndani kule, ndo hasira zote ziko kule, na hasira zote zamalizika kule. Kwa unaona haya yametosha. Tumuomba Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na aepushe kila la shari. Mwenyezi Mungu ahifadhi nyinyi na watoto wenu na waume zenu na majumba yenu. Mwenyezi Mungu ape riziki kundufu, afungulie mlango wa kheri na afunge mlango wa shari. Wale kwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu awape, wanaosumbuliwa na wachawi Mwenyezi Mungu aepushe, wanaosumbuliwa na waganga Mwenyezi Mungu aepushe.
Ya Rabbi, anasumbuliwa na majini, Mwenyezi Mungu aepushe na mashetani, awape kheri za duniani na akhira, awabarikie, afungule mlango wa riziki. Wasioelewane na ume zao waelewane, waliokimbiwa na ume zao waume zao warudi, wale waliochukiwa na ume zao Mwenyezi Mungu arudishe mahaba. Na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupe afya, atusamee madhambi yetu, atupe husnul khatima indal maut, atutie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam. Na maji yenu tutasomea dua, mutagawia maji haya ni dawa na hayamaliziki kwa mwaka mzima na miaka hata miaka 10. Ukiona imepungua basi unaongezea, na ukiona utatia nia zako zote ulionazo, nia yote, taka mtoto, taka mume, taka riziki, taka biashara, taka maradhi, magonjwa yanakusumbua, inshallah utapata afya wa hali. Ya Sheikh Muhammad, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Alhamdulillah Rabbil Alamin.